Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Uncle Sarwat, neno uko na Auntie Siti. Ehe, mambo vipi?
Poa.
Vipi mgonjwa anaendeleaje? Uko poa au bado bado kidogo?
Bado.
Bado kidogo. Okay, sawa. Nimemletea dawa hizi hapa. Siti. Hizi dawa hizi ni za maumivu, sawa. Utazimeza hizi kutwa mara mbili kwa ajili ya kupunguza maumivu ya kifua, sawa eh? Lakini pia hizi daktari alishauri kama kifua labda kimepata shida kwa ndani, utatumia hizi hapa ambazo hizi utameza kutwa mara tatu. Kwa hiyo utameza asubuhi, mchana na jioni. Lakini zote hizi alishauri na kusisitiza sana kwamba kipindi unatumia hizi dawa hakikisha unakuwa umekula chakula na umeshiba vizuri. Ushanielewa vizuri eh? Sawa. Kwa hiyo sasa hapa itabidi uanze sasa hivi. Shika hizi nikuchukulie maji. Sawa eh? Yeye nikuchukulie maji.
Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananitatiza? Oh, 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 oh. Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananitatiza? Najiona kama sio mimi niliyezama penzini.
Ikiwa Masailo ni fungu la mama yangu, lengo la Shamira halitotimia. Lakini kama sio fungu la mama yangu, lengo la Shamira litatimia. Nitawatakia kila la heri katika safari yao.
Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananitatiza? Najiona kama sio mimi niliyezama penzini. Kwani mapenzi ni nini?
Masailo, nakupenda.
Oh,
Mtoto yuko wapi? Na kuuliza mtoto umemficha wapi?
Mi sijui chochote babangu kuhusu mtoto.
Una utani na mimi? Namtaka Sarwat hapa, kwamba yule ndiyo mrithi wa marehemu mke wangu kwenye kiti cha umalikia. Namtaka hapa. Sasa marehemu dada yako nimemuua mimi. Sasa mimi sishindi kukupoteza wewe. Natoa masaa 24. Asiposema ukweli kuhusu mtoto, mtoeni uhai wake.
Sari, mbona umetoka asubuhi asubuhi sana leo? Umeamka mapema alafu umekuja kujitenga huko, umekaa kando kabisa mbali na nyumba. Kuna nini? Nini tatizo?
Nawaza sana kuhusu mama yangu. Naona amepoteza furaha yake sasa. Furaha yake inakwenda kuangamia sasa. Nimejaribu sana kuitetea, lakini nimeshindwa.
Pole sana. Kibinadamu lazima uwaze hivyo, lazima ufikirie. Lakini mimi niko pamoja na wewe.
Na ninakuahidi kuirejesha furaha ya mamako. Kwa nguvu zangu zote nitahakikisha mama yako anakuwa na furaha, kwa sababu furaha yake ndio furaha yako. Kwa hiyo mimi sitamani wewe ukose furaha. Nitafanya chochote kuhakikisha mamako anakuwa na amani.
Sio rahisi kama unavyofikiria anko,
Yeah. Hata kama sio rahisi, nitaifanya iwe rahisi kwa sababu nina nia.
kwa sababu chanzo kipo karibu yetu.
Kivipi unazungumzia ipo karibu yetu? Sijakuelewa Sarwat, unamaanisha nini?
Saliwati, nilikuwa naitamani sana siku ya leo, imetimia. Nilikuwa natamani sana kumpata malkia kukalia kiti cha marehemu mke wangu. Ndio wewe sasa Saliwati. Tumefanya sherehe kubwa sana huko, watu wametoka Saudi Arabia, Yemeni, wakubwa zangu mbalimbali wamefurahi sana Saliwati. Wamekuachia zawadi nyingi sana, lakini leo nimekuletea nguvu hii. Hii nguvu itakulinda sana katika utawala wako. Nguvu itakikufanya ushinde kila penye matatizo, kila kwenye mapambano, wewe utashinda mjukuu wangu.
Babu, mimi tayari nishapokea umalkia na ninaahidi nitawatumikia.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto,
Asante sana Saliwati. Asante sana kwa kunikubalia. Pokea, pokea.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Hii silaha nishawahi kuiota, lakini imetimia. Siku moja nitataka unihadisie hadithi na wewe na bibi yangu. Nitafurahi sana kusikia hadithi yenu. Mamangu ana imani kubwa sana na wewe.
Mimi pia naahidi kutokumkatisha imani yake kwangu. Tutaishinda hii vita inayotukabili kwa sasa, tukishirikiana kwa pamoja.
Masailo, una kifua?
Kifua ninacho, kwa nini unaniuliza hivyo?
Nataka nikupe siri.
Unataka kunipa siri? Sawa, niko tayari.
Asante sana. Bibi yako alikuwa mrembo sana, alikuwa na macho mazuri kama yako hivyo. Alikuwa nikikaa, kwa kweli sina amani naye. Alikuwa mzuri sana. Jina lake alikuwa anaitwa Hidaya. Oh, maskini, leo namkumbuka Hidaya wangu. Hidaya, uko uliko marehemu mke wangu, najua unafurahi sana, kiti chako leo kimepata mto.
Ndo huyu hapa. Haya mjukuu wangu, hilo la kwanza. Lakini jingine, mimi nasafiri sasa, wakubwa zangu wananiita huko Misri. Tutaenda mimi na baba yako mzazi, tunaitwa kwa wakubwa. Leo nimekupa nguvu hapa, utawala na kuachia wewe mikononi mwako. Tushaongea mengi, na kutakia maisha mema mjukuu wangu.
Nakutakia safari njema babu. Uende na urudi salama babu.
Aha, naamini kabisa dua zako zitanisaidia mjukuu wangu. Amina, amina mjukuu wangu. Nakutakia maisha mema. Kwa heri ya kuonana.
Usisahau zawadi.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Siwezi nikamkera mke wangu kwa sababu tu ya usaliti wa watu. Nikifanya hivyo itakuwa nishamkosea heshima marehemu mke wangu. Lazima mjukuu wangu akalie kiti. Niko tayari kuua watu na kufanya matukio mbalimbali nihakikishe mjukuu wangu anakalia kiti cha umalikia. Sitaki kutoa nafasi kwa wasaliti. Mjukuu wangu atakalia, na niko tayari kumuua mtu wa aina yoyote yule anayejipitisha hapa kati kutaka kusaliti. Niko tayari kumuua. Na marehemu mke wangu roho yake inakuwa salama, anafurahi huko aliko. Nitakwenda huko huko, sikubali hata kidogo. Nakwenda huko huko, naondoka. Nitamwambia nini Hidaya? Atanielewaje mimi mke wangu? Siwezi, siwezi kabisa. Eti nitoe nafasi kwa sababu ya usaliti? Hilo haliwezekani kabisa.
Imala, Adija Imala, Imala, Sultan Imala, Imala, Salimi Imala,
Imara kasiri.
Imala, Sasi Imala.
Khadija, naona leo umekuwa na furaha sana ndani ya kasri.
Lazima niwe ya furaha kwenye kasi yetu.
Safi, safi sana. Sasa nina habari hapa. Sultana amekwenda duniani.
Sultani amekwenda duniani kivipi?
Mimi nadhani amekwenda kwa ajili ya swala la Sarwat na binti yake Shamira. Mimi nahisi hivyo.
Haiwezi ikawa ni tatizo.
Tatizo kivipi Khadija?
Tutakuwa tumejizoofisha Salimini kwa utendaji wetu wa kazi. Tunamwachaje akaende kupambana vita? Eh? Salimini, nakushauri mimi na wewe sasa hivi twende duniani tukampe nguvu Sultani.
Utawala wa duniani upo juu yangu, upo juu yangu, upo juu yangu.
Oh,
Mindo mtoto, mtoto wa ujinini,